Lakini Mungu kakataa, hawezi enda huko. BALAMU akawaambia, acha niombe Mungu tena, labda atabadilika, aruhusu ni walani. BALAMU aliitwa na Balaki alaani Waisraeli, lakini Mungu kakataa, hawezi enda huko. BALAMU akawaambia, acha niombe Mungu tena, labda atabadilika, aruhusu ni walani. Mungu akisema ndiyo, basi amesema ndiyo. Mungu akisema hapana, jua hiyo ni hapana. Baba akisema ngoja, ndugu siwe na haraka, maana ako na sababu ya jibu alilokupa. Mungu akisema ndiyo, basi amesema ndiyo. Mungu akisema hapana, jua hiyo ni hapana. Baba akisema ngoja, ndugu siwe na haraka, maana ako na sababu ya jibu alilokupa. Alipokuwa njiani, malaika kafunga njia. Kwa hasira BALAMU akampiga punda mara tatu. Maajabu yakafanyika, punda akaweza kuongea, asema, nimefanya kosa gani unipige mara tatu? Alipokuwa njiani, malaika kafunga njia. Kwa hasira BALAMU akampiga punda mara tatu. Maajabu yakafanyika, punda akaweza kuongea, asema, nimefanya kosa gani unipige mara tatu? Mungu akisema ndiyo, basi amesema ndiyo. Mungu akisema hapana, jua hiyo ni hapana. Baba akisema ngoja, ndugu siwe na haraka, maana ako na sababu ya jibu alilokupa. Mungu akisema ndiyo, basi amesema ndiyo. Mungu akisema hapana, jua hiyo ni hapana. Baba akisema ngoja, ndugu siwe na haraka, maana ako na sababu ya jibu alilokupa. Mara ngapi tumepinga jibu Mungu ametupatia, tunalazimisha tupate yatufaidiayo. Ndugu, leo ninakuambia Mungu ana sababu yake, kwa hivyo jibu lile atakupa ndilo jibu likufalo. Mara ngapi tumepinga jibu Mungu ametupatia, Ndilo jibu likufaalo. Mungu akisema ndiyo, basi amesema ndiyo. Mungu akisema hapana, jua hiyo ni hapana. Baba akisema ngoja, ndugu siwe na haraka, maana ako na sababu ya jibu alilokupa. Mungu akisema ndiyo, basi amesema ndiyo. Mungu akisema hapana, jua hiyo ni hapana. Baba akisema ngoja, ndugu siwe na haraka, maana ako na sababu ya jibu alilokupa.